Alhamdu hujasoma shehe.
Yaani alifu nyewe sikuikalile yani
Kumbe shehe unafahamu mimi kwenye dini sasa.
kwenye dini. Mimi nafahamu ndo kama Ijumaa niende na siku nyingine niende, ila kuhifadhi Qur'ani kichwani sija.
Sahihi sana kaka. Ndugu yangu hapa naye
Mwenyewe vile vile tu.
ulipita pita madrasa kidogo lakini si ulihifadhi baadhi ya sura.
Chimbo hiyo.
Chimbo kabisa. Kwa hiyo nyinyi watu wa leo dufu moto dufu baridi linaitwa.
Waza
Baridi.
Dufu baridi eh?
Dufu baridi.
waza mchele.
Bwana nani alianzisha dufu baridi kwani? Au tunaiga tu?
Tunaiga tu.
Lakini na yeye pia Arafati umesoma madrasa ndo kama ulivyosema.
Kusoma tumesoma.
Juzuu ngapi umehifadhi shehe?
Sijahifadhi.
Kabisa.
Hata alifu yenyewe sijaikumbuka vizuri kabisa.
Hata wewe?
Mimi sikumbuki. Hatari.
Bwana wote hapa ndugu zangu wote hamjahifadhi hata Qur'ani hata kidogo jamani.
Hatujahifadhi kabisa.
Lakini nyinyi si mnaswali au hamswali? Sasa yani hapa umeona mkononi mwangu hii. Hii ni bahasha. Bahasha hizi zina hela. Kwa maana mtu ambaye nitakayemuuliza akipatia anapata zawadi ya fedha taslim kabisa. Mko tayari? Ndio maana nikaanza kusema wangapi mmehifadhi Qur'ani? Sio mpaka muhifadhi juzuu nzima shehe. Hata sura yako inaonekana kijanja ujanja wewe umehifadhi shehe, sogea kwanza, sogea.
Hamna.
Sogea kwanza. Yaani unaonekana kabisa shehe wangu umehifadhi hifadhi kabisa wewe.
Hamna bwana.
Shehe, tuseme ukweli bwana, umehifadhi hujahifadhi?
Mimi sijahifadhi.
Kabisa.
Ndio.
Anasomaga sana huyu. Wewe usomaje?
Nimesoma wapi?
Muogope Mungu wako, muogope Mungu wako.
Mimi namuogopa bwana.
Ukumbuki, sema ukweli wako.
Wewe useme ukweli wako. Oya, acheni kunipa
Sasa sikiza nikwambie. Mimi kuna sura hapa naisoma. Alafu je, hii ni sura gani?
Soma mjomba.
Nataka nitajie hii ni sura gani? Yaani ukiweza ndugu yangu unaondoka na bahati hapa.
Eti
Tena unaifungua hapa watu washuhudie waone, yani sisi sio wasanii. Uko tayari she?
Siko tayari.
Da.
kazi.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.